Hatukurupuki, tunaongozwa na sheria ya mikopo, dhamana na misaada. Serikali ina mihimili mitatu: bunge, serikali pamoja na judicial. Sasa bunge huwa linapitisha bajeti ya serikali, mapato pamoja na matumizi, na linazo sheria mbili: sheria ya mapato Finance Act na sheria ya matumizi Appropriation Act. Hizi zinapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zikipitishwa zile, mtekelezaji wake inakuwa ni serikali yenyewe kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Haya yanasahaulika sana kipindi wanaojua kuongea kwenye majukwaa ya siasa wanapopiga maneno. Miradi mikubwa yote tunayoibua inakuwa imeshapangwa ndani ya bajeti za kisekta za wizara husika na inachambuliwa na kamati za wizara husika zinazo, na kamati ni kamati za bunge ndio wanachambua zile bajeti, na baada ya pale zinaenda kujadiliwa ndani ya bunge lenyewe, na mwishoni waziri wa kisekta anaenda kuhitimisha bajeti yake, ama kupitishwa ama kutopitishwa. Ikishapitishwa, kinachofuatia ni utekelezaji. Mtafuta hela waziri wa fedha. Utafutaji wa fedha hizi hatukurupuki, tunaongozwa na sheria ya mikopo, dhamana na misaada. Fedha za nje za kukopa ama kupokea misaada, wakati mwingine tunapewa na zawadi. Hatupokei holela, iko sheria imesimama kabisa. Lakini pia na kutoa dhamana ya serikali. Mtakumbuka wakati fulani kuna halmashauri ziliingia kwenye misukosuko, zilienda kukopa bila kupata ridhaa ya waziri wa fedha na mipango. Iko sheria inayosimamia. Kwa hiyo kwenye ukopaji, utafutaji wa fedha hizi ni kwa mujibu wa bajeti inayokuwa imepitishwa na bunge, likiruhusu serikali ikakope, ikusanye kodi, ipokee misaada, itekeleze bajeti yake. Na kukopa ni ndani na nje ya nchi.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.